Wapi?
Naitwa Felista, natokea Manyinga njia panda.
Felista, unatokea Manyinga njia panda. Umependeza mama.
Asante.
Umejiandaje na ibada hii ya leo?
Kwa kweli nimejiandaa vizuri na namshukuru Mungu na ibada itakuwa vizuri. Jinsi nilivyoona nimependeza na ibada itakuwa hivi hivi.
Amina. Amina, amina, amina. Samani, hivi mara yako ya kwanza kusikia kuhusu madhabahu hii ulishuhudiwa na nani ama ulifahamuje? Hebu tuelezee.
Hii sio mara ya kwanza kufika katika madhabahu hii. Nilifika ni muda mrefu na sana, miaka kama 3 sikosei.
Amina.
Kuna mtu alinishuhudia kuhusu habari za madhabahu hii ya mtumishi wa Mungu Geoffrey. Namshukuru Mungu nilivyofika, nilivyoeleza matatizo yangu, Mungu alinipigania, akanionyesha njia, nikafanikiwa. Kwa kweli hapa mtu sitoki.
Amina.
Anayenitoa hapa sijui ni nani.
Amina.
Na anajua hamna mtu yote wa kunitoa.
Amina mama. Kwa hiyo ulionana na mtumishi ukamwelezea shida yako na akapata kukufungua.
Kweli nilionana na mtumishi Geoffrey kwa mara ya kwanza, nilikuja, ilikuwa siku ya asubuhi, nikaonana na mtumishi wa Mungu, nikamwelekeza matatizo yangu. Nilivyomwelekeza akanisaidia. Kwa kweli Mungu amenifungua, yani hapa nilipo. Kwa kweli wa kuning'oa hayupo kwenye madhabahu ya mchungaji Geoffrey.
Amina, ubarikiwe mama.
Amina.
Amina, karibu ibadani. Endelea kufurahia muujiza wako.
Asante. Amina, amina.
Amina. Maji, niko na babangu hapa. Samani, unaitwa nani na unatokea wapi?
Mimi natokea hapa Manyinga Kiarawa hapo. Mimi naitwa kwa jina nililozoea ni Koba.
Mzee Koba.
Mzee Koba.
Amina.
Mimi
Je, unafurahia vipi kuhudhuria katika ibada hii?
baadaye naifurahia kwa sababu katika matatizo yangu alionikuta nikaja nikaelekezwa kwa mchungaji Geoffrey, nimepata uponyaji hapa.
Amina. Je, Mungu amekufungua jambo gani kupitia madhabahu hii?
Mimi ukweli wa kuaminika nilikuwa na henia na ngiri. Baada ya kupigwa operesheni, nilipopona tayari kama miezi mitatu minne, nikashangaa tumbo likajaa ghafla, miguu ikavimba, moyo umejaa maji, mapafu yamejaa maji, figo hazipeleki maji. Watu wakaniambia twende kwa waganga kienyeji, ambia mimi kwa waganga kienyeji siendi. Mimi nataka mnipeleke kwa mchungaji yote nikapata uponyaji. Kuja hapa kwa kweli mchungaji kaniona, kaambia baba umeshapona. Safi.
Kwa hiyo umefunguliwa.
Umefunguliwa.
Amina. Karibu ibadani baba.
Asante sana.
Endelea kufurahia muujiza wako.
Asante sana.
Tutoke. Madhabahu hii ulikuwa umesikia kutoka wapi ama ulishuhudiwa na nani?
Mimi nilisikia na waliopofika mahali hapa wakanishuhudia, na mimi nikachukua hatua nikafika mahali hapa.
Je, Mungu amekutendea mambo gani ambayo unaweza ukamshuhudia kiufupi?
Kwa kweli, kwanza kiuchumi nilikuwa vibaya sana. Nilinunua kiwanja, baada ya kununua kiwanja mambo yangu yakawa ni magumu, lakini baada ya kufika mahali hapa na nimeshajenga.
Amina, basi Mungu azidi kukuinua.
Amina.
Haya, karibu ibadani mama. Habari yako dada?
Salama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani na unatokea wapi?
Juliana, natokea Tuliana.
Je, umejiandaje na siku ya ibada? Umejiandaje na ibada hii ya leo?
Kwamba Mungu afanye miujiza kwangu, kama nikuja na vifungo vikafunguliwe na nikapone na nitoke na uzima wangu kabisa.
Unaamini utafunguliwa?
Amina.
Je, uliwahi kusikia kwa mara ya kwanza wapi kuhusiana na madhabahu hii?
Kwa mara ya kwanza nilisikia huku Bwagala maeneo kwa Dr. Mashaka kwamba kuna mchungaji anaponya na anafungua watu kwa imani tu utapona.
Na umefunguliwa?
Amina, nimefunguliwa na nazidi kufunguliwa kwa mkono wa Mungu nazidi kufunguliwa.
Bwana Yesu asifiwe baba.
Amina.
Za uzima.
Nzuri nzuri.
Samani, naongea na nani na unatokea wapi?
Unaongea na Elisha kutoka Tuliani.
Umejiandaje na siku hii ya ibada?
Nimejiandaa vizuri sana, ibada nipenda safi. Mungu ni mwema.
Matendo gani ambayo Mungu amekutendea kupitia madhabahu hii?
Matendo aliyonitendea ni makubwa sana. Kwanza moja, mke wangu alikuwa mjamzito hospitali, wakaniambia kwamba niende nani Muhimbili. Baada ya kwenda Muhimbili, kwanza sijaenda Muhimbili, alivyoniandikia karatasi ile, tukaja kwa mchungaji. Tulivyokuja kwa mchungaji hapa, akasema kwamba hebu leta karatasi ile. Akaangalia karatasi ile, basi akasema kwamba mbona hakuna ugonjwa, hakuna kwenda Muhimbili. Akasema mwanangu, hapa umepona, karatasi hilo chaneni. Tukachana, tulivyochana basi akamwombea mke wangu akapona. Mpaka sasa hivi alijifungua salama.
Nilipitia maisha magumu, nilipitia maisha magumu, nilikuwa nina matatizo mengi sana. Yaani nilikuwa na matatizo mengi kiasi kwamba nilikuwa na binti yangu anasoma kidato Cha tatu, binti yangu alikuwa na tatizo la kupoteana, yaani alikuwa na tatizo akiwa darasani huwa alikuwa anapotea kabisa, yaani anakuwa haelewi yuko wa mahali wapi, na hata anapokutwa mwalimu ametoka darasani alikuwa hajui nini mwalimu amefundisha mpaka nauliza.
Kwanza na nimeamua kuokoka na hili kanisa kwa sababu ya hii nguvu ambayo nimeikutana nayo hapa.
Amina. Barikiwa. Karibu ibadani mama.
Asante.
Wewe ni mara yako ya kwanza kusikia kanisa hili, ulikuwa wapi au ulishuhudiwa na nani?
Mimi nilishuhudiwa na mke wangu, nilikuwa Mwanza. Huwa mke wangu ametendewa mambo makubwa sana kupitia kanisa Mtumishi Geoffrey. Na mimi nilikuwa na matatizo makubwa sana, ila kupokea madhabahu hii hapa amenitendea, nimepona.
Amina. Je, unaweza kutuelezea kiufupi ni jambo jipi ambalo Mungu amekutendea katika familia yako kupitia madhabahu hii?
Yaani ilikuwa watoto wao wanaumwa kila baada ya wiki. Kila baada ya wiki watoto wanaumwa, wanapelekwa hospitali, maradhi hayaonekaniki. Ila nilipofika madhabahu hii hapa watoto wote wamepona na hawana magonjwa aina yote.
Amina. Umesema ulizunguka mahospitalini, je, kwa waganga hukupitia?
Waganga nimepitia wengi sana, wamekula kuku, wamekula mbuzi. Yaani lakini mafanikio yote hakuna.
Amina. Ila kupitia hapa umekuja na umefunguliwa wewe pamoja na familia yako.
Kupitia hapa nimepona, nimefunguliwa mimi pamoja na familia yangu.
Amina. Ubarikiwe.
Amina sana pia.
Haya, karibu ibadani.